Profesa Kithure Kindiki amesema serikali haitasita katika vita dhidi ya viongozi wa kidini wanaowapotosha na kuwachochea Wakenya. Akizungumza katika ibada ya kanisa la Victory Revival katika kaunti ya Tharaka Nithi, Kindiki amesema kuwa ameagiza operesheni ya kutafuta na kuwaokoa watu hadi mbuga ya wanyama ya Tsavo ili kuwakamata wafuasi wa Paul Mackenzie waliojificha kwenye msitu huo.
Katika ibada ya kaunti ya Tharaka Nithi, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki alielezea wasiwasi wake kuhusu tabia ya viongozi wa kidini, akisema kuwa serikali haitavumilia viongozi wa kidini wanaowapotosha na kuwaingiza watu katika itikadi kali. Aliweka wazi kwamba watakabiliwa na adhabu sawa na magaidi. Kindiki alisema kwamba ameagiza operesheni ya kutafuta na kuokoa watu katika mbuga ya wanyama ya Tsavo ili kuwakamata wafuasi wa Mackenzie waliojificha katika mbuga hiyo.
Nataka niseme nikiwa hapo ya kwamba serikali ya Kenya itapambana vita vikali na watu wote ambao wamejificha katika dini kuumiza na kuangamiza mioyo na maisha ya Wakenya. Nataka niwahakikishie watu ya Kenya, mimi nikiwa waziri wenu wa usalama wa nchi, wale watu wote wamejificha kwa makanisa na kwa dini kuibia watu, kuumiza watu wakitumia Biblia, tutafukuzana nao vile tunafukuzana na magaidi mpaka tuhakikishe watu na wananchi wa Kenya wamepata haki yao.
Profesa Kindiki alisisitiza kuwa serikali lazima ichukue hatua dhidi ya maafisa wa serikali waliopuuza majukumu yao, kujihusisha na ufisadi au kushindwa kuzuia maafa yale ya Shakahola.
Nataka niseme hivi kama waziri wenu wa usalama wa nchi. Kwanza, ofisa wowote wa serikali ambaye alikuwa kazini pale na labda angezuia yale maafa yafanyike, ama alikuwa na habari hakutoa hiyo habari, ama akapewa habari akaipuuza, ama akakula hongo akasaidia wale wakora kufanya ile uhalifu, au maofisa lazima wawajibike na lazima watoke kazini.
Aidha, Kindiki aliwasihi viongozi wa kidini ikiwa ni pamoja na kanisa kuunga mkono juhudi za serikali katika kuondoa wahubiri potovu. Kindiki aliweka wazi kwamba hata kama kanisa litapinga hatua hiyo, serikali itaendelea na operesheni yake. David Alex, Runinga ya Look Up.